Spika wa tatu wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki Daniel Kidega ameitaka Kenya kuharakisha mchakato wa kupata wawakilishi wao kwenye bunge hilo. Akizungumza wakati wakifungua bunge la tatu la jumuiya hiyo, amesema pamoja na kubanwa na uchaguzi, Kenya inapaswa kufikiria namna ya kuwapata wawakilishi hao haraka ili isikwamishe shughuli za bunge hilo na jumuiya kwa ujumla. Amesema shughuli za bunge haziwezi kuanza mpaka kila nchi mwanachama iwe imeleta wawakilishi wake.
Ingine ya East Africa wameshamaliza kufanya uchaguzi ya member ya Fourth Assembly, but Kenya bado hajafanya. Kwa hiyo tunaomba Kenya harakishe kufanya uchaguzi ya watu ambao wataongoza nchi hiyo kwa Fourth Assembly. Hatutaki kukua kwa shida kama ile imetokea kwa Second Assembly ambao wamechelewa kuanza mwezi kama 6 mzima. Kwa hiyo tutafanya pamoja na bunge la Kenya tuone namna tunaharakisha kuchagua wamemba wa bunge kutoka Kenya. Kwa hiyo asanteni sana. Changamoto ya unajua Kenya wako na vile vile siasa ya kuelect maraisi na mabunge, kuna mambo ya uchaguzi kule. Kwa hiyo kuna uchaguzi mbili, ile ya taifa ya Kenya na ina East African Community. Kwa hiyo tutafanya kazi pamoja nao wamalize kufanya hiyo kazi.
Kwa upande wake, mbunge aliyemaliza wakati wake kutoka Tanzania, Abdalla Mwinyi, amesema licha ya bunge hilo kupitisha miswada mingi na bajeti ya takribani dola milioni 110, bado jumuiya hiyo inatakiwa kuhakikisha inatafuta mbinu mbadala ya kujiendesha kupitia pesa zake yenyewe.
Chini ya jangwa la Sahara. Tukizungumzia Afrika nazungumzia chini ya jangwa la Sahara. Upande mmoja Nigeria ndo powerhouse wa kule magharibi la ECOWAS. Upande wa pili South Africa huko kusini. Sasa dhamira ya project yetu ya mtangamano ni kutengeneza mafiga matatu ya ushawishi ndani ya Afrika. Figa la tatu liwe hapa Afrika Mashariki. Sasa ni project ambayo ni kubwa sana, ambayo hatuwezi sisi tukairuhusu hii project ikawa kwa asilimia kubwa ina budget yake au kujikimu kwake kunatoka kutoka nje ya jumuiya. Sasa tumezungumza kwa kipindi kirefu sana, michango yangu mingi sana ndani ya bunge hili kwa miaka 10 ni kuwasihi nchi wanachama kuja na mfumo mbadala ambao utawezesha sehemu kubwa ya fedha zetu za jumuiya za kila siku na za maendeleo zinatoka ndani ya jumuiya ya Afrika Mashariki na sio nje.
Mbunge mwingine kutoka Tanzania, Dr. Nderakindo, alisema kupitia bajeti iliyopitishwa imetenga fedha kwa ajili ya kugharamia shughuli za kamisheni ya lugha ya Kiswahili. Moja kati ya mambo yatakayofanyika ni ujenzi wa vituo vya kamisheni hiyo katika nchi wanachama. Akizungumzia changamoto inayowakabili wanachama wa jumuiya hiyo, mbunge mwingine aliyemaliza muda wake kutoka Tanzania, Twaha Taslima, amesema uendeshaji wa jumuiya umekuwa mgumu kwa sababu ya tabia ya nchi wanachama kususia kulipia michango yao.
Ni kwamba sisi tumepitisha sheria nyingi sana. Jambo la pili ni kwamba tumefanya jambo kubwa ambalo halijawahi kutokea la kuhakikisha kwamba tunawafahamisha wananchi wa Afrika Mashariki nini maana ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na nafikiri kwa watu wa Tanzania wameona, ukitazama juzi hapa ambapo ubunge wa Afrika Mashariki ulipokuwa unawaniwa pale Dodoma, utaona watu zaidi ya 400 wanakuja kwa ajili ya kuingia kwenye ubunge. Basi ujue kwamba watu hao wamepata taarifa, wamejua maana na wako tayari kuingia kushiriki ili jambo hili liweze kwenda na wao wakiwemo.